Unajua, ulipokuja duniani wazazi walikupa jina, jina ulilonalo, walikupa hilo jina. Sasa hilo jina, wewe ambao uliyepewa hilo jina, sasa una jukumu kubwa la kulifanya jina lako liendelee kuishi na kuishi na kuishi na kuishi na kuishi. Nguvu ya jina. Duniani, tunapokuja duniani huwa tunatambulikana kwa majina. Naomba unipe masikio kidogo, haya ni maneno muhimu sana. Tunapokuwa tuko duniani tunatambulika kwa nini? Kwa majina. Tunatambulika kwa majina. Kwa hiyo kila ukipita hawatasema mtu sote hapa ni watu, ila kila mtu ana jina lake. Sasa ndani ya majina haya kuna majina yana nguvu, kuna majina hayana nini? Hayana nguvu. Mfano, nitazungumzia magonjwa. Ukisema fulani ana homa na huyo akasema fulani ana ukimwi, ukimwambia mtu kwamba nina homa au nimepata na homa, mtu hatafanyeje? Hata shtuka, ataona au utapona, labda kuna kakiangaza au ni baridi baridi iliyopo. Lakini ukisema nina ukimwi, ukisema yani sasa hivi natoka kwenye vipimo wameniambia nimegundulika na nini, nina ukimwi, kwanza unayemwambia atashtuka, na wakati muda huo huo na wewe mwenyewe unakuwa huna nini, hauna amani. Kwa nini? Kwa sababu ya jina hilo la ukimwi. Halo, halo, halo. Kwa hiyo nataka nianze kuonyesha kwamba tunaposema hili jina lina nguvu na hili halina nini, halina nguvu. Duniani tuna watu wengi tunaona wanapambana, wanapambana kibiashara, wanapambana kikazi, wanapambana kisiasa. Wanachokuwa nakitafuta ni jina, kutengeneza nini? Jina. Kutengeneza jina sio kitu kidogo. Hakuna kazi ngumu kama kutengeneza nini? Jina. Unajua, ulipokuja duniani wazazi walikupa jina, jina ulilonalo, walikupa hilo jina. Sasa hilo jina, wewe ambao uliyepewa hilo jina, sasa una jukumu kubwa la kulifanya jina lako liendelee kuishi na kuishi na kuishi na kuishi na kuishi. Duniani hapa kumepita watu wengi sana, lakini kuna majina tulishayasahau kabisa. Yaani ulipokufa jina lako lisahaulika wiki hiyo hiyo, wala likuchukua muda. Lakini kuna mtu amekufa miaka, kuna watu wamekufa hata kabla sisi hatujazaliwa, lakini bado leo hii tunafanya kumbukizi ya majina yao. Leo na kuonyesha nguvu ya nini? Ya jina. Kwa hiyo jina uko nalo tayari, ndio wamekupa, lakini kulifanya jina lako liishi, hapo ndo kazi ilipo sasa. Hapo ndo kazi ilipo. Haleluya. Kulifanya jina lako likafanyeje? Likaishi. Kila mtu ambaye anapambana, hata ukienda kufanya biashara, unaanza kupambania jina lako lifanyeje? Jina lako likishakuwa, biashara itaanza kuitika yenyewe, maana jina limefanyeje? Limekuwa. Mfano, sisi tulipoanza hapa huduma, tulikuwa tunapambania jina lifanyeje? Likue, kwamba jina likishajulikana watu watakuja. Haikuwa kazi rahisi, ilitugharimu kutabiri sana, kuombea sana, yaani kufanya vitu vingi sana ili tutengeneze jina. Kwa hiyo jina lolote ili upate kulitengeneza kuna gharama kubwa sana. Angalia hata wasanii wanaoimba ni wengi, lakini kulifanya jina lako akalijua watu wote, hapo ndo kuna shughuli. Halo, halo. Hapa tunaishi mjini, kuna watu tuko hapa tunajulikana, kuna watu tuko hapa hatujulikani. Yaani hata ukisema umekufa leo watu wanaanza kuuliza aliyekufa ni nani? Yaani hakuna, yaani mpaka unaopanga nao kwenye nyumba wanaanza aliyekufa ni nani? Alikuwepo mama hivi. Yaani hujulikani. Hiyo inakuonyesha kwamba jina lako ni dogo kiwango gani. Lakini kuna mtu anaweza akafa shamba kule, akafa Rubya au akafa wapi, ukuwahi kumuona, lakini jina lako unafanyaje? Unalifahamu na utasikitika kweli. Angalia kama wakina Nyerere mpaka leo hii tunaazimisha. Zikifika tarehe kwamba leo ni siku ya kuazimisha wakina Nyerere. Kwa nini? Wametengeneza jina, wamemaliza. Litaishi miaka na miaka na miaka na miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo jina likitengenezwa, jina huwa likiwepo likaandaliwa mazingira, Mfano, tumekuwa na ugonjwa ule uliopita hapo, ulikuwa unaitwaje ule ugonjwa? Corona. Amina. Corona iliingia kwa muda mfupi, lakini lile jina lilitengenezwa, lilikuwa tishio, lilikuwa tishio. Naona kwa sababu lilifyeka fyeka watu kwa muda mfupi. Yaani ukisikia mtu fulani na corona, watu walifyekwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tayari jina likawa limejitolea umaarufu kwa muda mfupi. Tukaanza kuogopa na kukaa nyumbani. Yaani kusikia corona, ungesikia corona imefika Muleba unaanza kutetemeka. Nasikia corona imefika Muleba. Jina limejitengeneza. Hii tumekuwa tukiona hata kwa watu. Mfano upatwe kesi leo hii. Wasikie unapambana nani? Unapambana na fulani. Kama fulani jina lake alishalitengeneza, yaani kesi inaanza kukushinda hata kabla hujaenda mahakamani. Si kweli? Yaani hata kabla hujaenda mahakamani ulishafeli kwenye nini? Kwenye kesi. Kwa nini? Wewe kwa sababu unapambana na fulani. Sasa hivi wakwambia una kansa ya matiti. Hautakiangalia sio uponyaji. Tayari hapa ndo nimeisha. Jina mfano, sasa hivi akimtaja mtu fulani kwamba fulani ni mchawi, kwa sababu unavyoelewa uchawi, yani ulishatengeneza jina, hata ukiwasikia, hata wakwambia kwamba jirani yako ni mchawi au rafiki yako ni mchawi, unasikia kwanza nywele zinakutoka. Kwa nini? Walishajitengenezea jina, hata kama hata hana nguvu. Na ndio maana angalia watu wengi wanapofika kwenye eneo la maisha, huwa wanatishiana, nitakuloga. Kwa nini? Kwa sababu na element za kuogopa uchawi. Ashukuriwe Mungu, watu wanaokujaga hapa waogope uchawi tena. Kwa hiyo jina likatengenezwa. Mfano, mtu akisema kwamba malaika atakutokea au jini litakutokea, mtu akishawaza jini tu anaanza tayari amekufa, ameshamunywa na damu. Kwa nini? Kwa sababu ni majina yalishafanyaje? Yalishatengenezwa. Kwa hiyo kwenye maisha yetu binafsi, kwenye maisha yetu binafsi, kwenye maisha yangu ya mimi na wewe, usiangalie umri wako, bado una deni la kutengeneza jina. Hata utakapokuwa umeondoka duniani, jina lako litakumbukwa. Jina lako litakumbukwa. Amen. Jina lako litatumiwa kwa ajili ya maeneo mengi kukamilisha misheni mingi sana. Utakapokuwa umeacha umelitengeneza. Watu watasema wanamkumbuka fulani alipokuwa anaenenda, na si angalau tuenende kama yeye. Lakini fulani alifanyeje? Kwa nini? Kwa sababu kuna namna uliacha umeitengeneza jina lako. Halo. Hata leo hii ukitaka kutoka hapa kwenda kuanzisha jambo lolote, kabla biashara yako hujaikuza, tafuta kwanza namna ya kutengeneza brand yako ikakua. Tengeneza jina lako likue. Jina lako likishakuwa na biashara yako itakuwa. Sio, unanielewa vizuri? Tengeneza jina lako likue. Unapoenda kufanya jambo lolote, kuanzisha jambo lolote, pambana kwanza kutengeneza jina lako likue. Jina lako ukiona limekuwa, na biashara yako inakuwa. Jina lako likikua, na mambo yako yanakuwa. Jina lako likikua, na vitu vyako vitalila. Sema usivile hivi ni vya fulani, maana jina limefanyaje? Limekuwa. Kwa mfano angalia kama kichaa maarufu mjini, halali njaa. Kichaa. Yaani jina lake limekuwa kwa maana ya ukichaa. Hata akisema huyu ni sina nini kichaa yule fulani namfahamu huyu. Ngoja nimwachie buku leo. Amen, amen. Yaani jina lake limemlisha, lakini kuna vichaa wanaolala njaa kila siku. Naelewa maana ya jina kukua. Jina likikua limekuwa. Tafuta kukuza nini? Jina likishakuwa litakuwa na nguvu automatically. Litakuwa na nguvu ya moja kwa moja. Watu wataogopa kufanya vitu kwako, anasema unafanya vya fulani, unamfahamu fulani. Yaani mpaka itatokea hata watu wataanza kukuogopesha, watakuogopesha kwa watu fulani. Maana jina umelikuza. Mwambie mwenzako tafuta ukuza jina lako. Halafu wakikusema hapo, eti mimi wananisema, unajua dunia hii ina maneno mengi, wasinisemeko mimi, acha ujinga wako, wanakukuza. Wako wanafanyaje? Wanakukuza. Ulikuwa umefifia hujulikani, acha watu wakuseme. Na hautajulikana kwa mema kwa haraka, mabaya ndio yatakufanya ujulikane kwa haraka sana. Hata kwa watu, hata wakikusingizia wakakusema vitu vya ajabu ajabu, hivyo vitakufanya ujulikane kwa haraka sana. Na usiogope kujulikana. Ukijulikana ulinzi wako. Ukijulikana raha.
Mfano mimi sasa hivi naogopa kula gengeni. Kwa nini? Kwa maana jina limewafikia watu wengi. Niwahi kuambia siku moja hapa, nafikiri kwa nikaa baada ya Jumapili. Nikasema hivi, yaani hata kama unafanya biashara, hebu jaribu kufanya vitu vya tofauti tofauti. Hebu jaribu kujitengenezea mitindo. Nikamwambia unaweza ukasuka nywele ikatoka juu ikafika mpaka chini miguuni. Yaani ukawa ni msuko wako. Alafu kaenda pale kwenye kijiwe chako, sio unauza nyanya, sio ni mama ntilie, sio unauza mboga mboga, na ule msuko au unauza mandazi. Na ule msuko wako unatoka hapa unafika wapi? Mpaka chini. Sasa watu watakuwa wanakuja kushangaa ule msuko. Biashara imeenda. Anasema naona mama, yeye mama wa nywele. Tayari umejulikana, na ukishajulikana ndio kufanikiwa kwako nakwambia. Lazima utafute mazingira ya kujitengenezea, jitengenezee mazingira tofauti tofauti. Watu wanaanza kukujadili, wakianza kukujadili ndipo unaanza kuendelea. Na kuna vitu vingi wanakwambiaga, moja ya maadui wakubwa kwenye maisha ya mtu huwa kuna umri, huwa kuna elimu. Yaani ukiangalia umri wako, mimi nikiangalia umri wangu nilionao siwezi kufanya jambo hili. Nitachekwa, nitaonekana mtu ajabu ajabu. Hapo umeangalia nini? Umeangalia umri. Usiangalie umri, utakuponza. Alafu kuangalia elimu. Sasa mimi nilivyo na usomi nilionao kama degree, nifanye vitu vya namna hii itaonekana ajabu ajabu. Imekuponza. Hawa ni maadui wawili wakubwa sana kwenye maisha ya mtu. Maadui wakubwa sana huwa ni umri na elimu. Halo? Halo? Kwa sababu umri utakuonyesha vitu kwamba hivi usifanye. Umri umefanyaje? Umekupita. Na elimu pia nayo itakuonyesha kwamba elimu ulionayo usifanye hili. Vitu hivi ni vya kuchunga sana kwenye maisha yako. Lakini nakuombea wewe visifanyike kuwa adui kwenye maisha yako. Wachunge sana hao maadui wawili wasije wakakutawala kwenye eneo la maisha yako. Kwa hiyo unajitengenezea mazingira ili ukienda nasema aha, huyu mwanamke na alishajifanya. Sasa angalia zinazosuka mpaka zinafika mguuni. Tena unazifanya zinakuwa na mkia. Haleluya. Unatembea nywele inaenda mpaka wapi? Ukitaka kukaa unaivuta hivi, unaiweka hapa, unatulia. Nakwambia utafanya biashara, watu watakuja kushangaa. Nakupa mazingira, mtu wa Mungu. Sio hilo tu, nunua hata kiatu kirefu zaidi. Lengo ni nini? Unatafuta kwanza kuliandaa jina lako. Jina lako likishakuwepo likakua, biashara yako itaenda. Biashara yako itafanyaje? Itaenda. Kwa maana jina limefanyaje? Limekuwa. Tunatafuta kujulikana, tunatafuta kusemwa,